Bana, mjini kumechafuka kinoma noma, na hii imetokea baada ya Auntiezekiel kuzungumza na kusema kwamba anatamani Esma Platnumz aolewe mara nyingine, na hii imetokea baada ya Mama Dangote kuposti bonge moja la video ambalo alikuwa anasema kwamba anajikumbushia kuhusiana na ile sherehe ya kwake Esma Platnumz, na akasema kwamba je, mnaionaje hii Auntiezekiel? Basi Auntiezekiel akasema kwamba anatamani Esma Platnumz aolewe mara nyingine. Asante sana kwa kuchagua Kim Media. Mimi naitwa Otman Roche, nyumba ya Kipaza, nihakikisha kwamba nakuletea zile update zote kali, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG 2021. Hakikisha usiwe mchoyo kabisa mshikaji wangu. Sasa cha kufanya ni kwamba hakikisha una share na washikaji zako, una share kwa ndugu, jamaa, rafiki, alafu mchongo unakuwa ni vizuri kinoma noma. Mwaka 2021 hakikisha usiwe mchoyo, alafu mambo yanakuwa ni mazuri sana sana sana. Asante sana kwa kuchagua Kim Media, asante pia na karibu sana. Yes. Bana, kwenye familia kwake Diamond Platnumz inaonekana kwamba wanahitaji kupata sherehe fulani hivi ambayo itachangamsha ama kandoa fulani hivi ambayo kitachangamsha kinoma noma, na hii imetokea baada ya Auntiezekiel kusema kwamba anatamani Esma Platnumz akaolewa mara nyingine. Na nikukumbushe kwamba Esma Platnumz aliolewa mara ya kwanza na Petit, na alikuwa ni mtu ambaye yupo naye katika mahusiano ya kimapenzi, wakakaa wakakorofishana, mwisho wa siku Esma Platnumz akawa na mahusiano na Msizwa na mishe zikawa nyingi kinoma noma, mambo akawa ni mengi, mwisho wa siku wakazushiana mishe za kusema kwamba Msizwa alikuwa anauza madawa ya kulevya, alikuwa anafanya biashara haramu, lakini pia akasema kwamba Msizwa alikuwa anamtesa yeye Esma Platnumz. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi kinoma noma, lakini pia nikwambie ama nikusanue pia kuhusiana na issue ya Esma. Esma pia aliwahi kusema kwamba huyu Msizwa aliwahi kudate na Malaika. Kwa hiyo Malaika pia walikuwa wana date na nini na nini, lakini mwisho wa siku baada ya Kulungwa kuangalia jambo hili kwa undani kinoma, wakasema kwamba Esma Platnumz alikuwa na wivu kwa Malaika ambaye ni wifi yake, na mwisho wa siku kwamba ikaonekana kabisa wivu huo unasababishwa na Diamond Platnumz, vile ambavyo mshikaji anamtreat vizuri kabisa shemeji yake. Kwa hiyo wivu ukawa kinoma noma. Unajua kwamba kwenye familia hizi bana za Kitanzania ama za kibongobongo, yani mdada anaweza akamuonea wivu yani wifi yake kutokana na vile ambavyo labda wifi yake anavyofanyiwa na nini na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ndivyo ambavyo Esma Platnumz alivyoonyesha wivu kwa Diamond kuhusiana na kile ambacho Diamond anamfanyia mdada Malaika, namna ambavyo anakuwa naye na nini na nini. Kwa hiyo wivu kamjaa kinoma noma na kuanzisha chuki ambayo ilipelekea kusema kwamba Msizwa anatembea na Malaika, na kitu hicho Malaika mwenyewe alikanusha na kusema sio kweli. Lakini pia kumbuka hata Ricardo Momo pia naye alinyosha maelezo na kusema kwamba hicho sio kitu kweli. Sasa mchango ulikuja kusema kwamba kwa nini kwanza Esma Platnumz kati ya watu ambao wapo naye katika mahusiano wanashindwa kudumu naye, yani kukaa naye kwa muda mrefu kidogo. Unajua bwana, wa Tanzania ama wanawake wa Kitanzania muda mwingi sana watu wengine wanasema kwamba ukimwona mwanamke anaachika zaidi ya mara mbili, ujue kwamba kuna shida ambayo anayo. Yani kuna namna fulani hivi, yani ukimwona kwamba mwanamke alikuwa na mwanamume wa kwanza, wa pili, kuna shida ambayo anayo. Lakini pia shida ambayo inaonekana sana kinoma noma, inaonekana kwamba Esma Platnumz anaringia kile ambacho anacho kakake. Yani anachukulia ule umaarufu pamoja na pesa za kakake ndizo ambazo zinampa kiburi kinoma noma kwa wanaume wake, na mwisho wa siku ndicho ambacho kinamfanya wanaume wake wakamkimbia ama wasikae naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Na kama unavyojua siku zote wanawake wa kibongo ama wa Kitanzania akipata tu pesa basi anaona kwamba mwanaume ana thamani sana katika maisha yake. Yaani anaona kwamba mwanaume ni mtu wa kawaida kinoma noma, na ndivyo ambavyo sivyo, kwa sababu mwanaume anatakiwa akae katika nafasi yake na mwisho wa siku mambo yaende vizuri kinoma noma. Kwa sababu Msizwa kulikuwa kuna lawama nyingi sana ambazo Esma Platnumz alikuwa anazungumza na kusema kwamba Msizwa labda alikuwa anamtesa, lakini pia akasema kwamba Msizwa alikuwa anatembea na Malaika na kitu hicho bana, watu wakasema kwamba sio kweli. Kwa hiyo kunaonekana kuna jeuri fulani hivi ambayo anaifanya Esma ndio ambayo inasababisha basi hata Msizwa ama yule Petit Mane akaachana naye, mbali Petit kuzaa naye, basi mshikaji bado anaendelea kufanya mishe zake. Na nikumbushe kwamba kulikuwa kuna story za kusema kwamba Esma amerudi kwa Msizwa, amerudi kwa Msizwa na mambo yakawa sio, mambo akaenda akarudi, lakini akakataa. Lakini mwisho wa siku pia ikarudi pia issue ya kusema kwamba Esma Platnumz huyo huyo pia amerudiana naye kimahusiano Petit, lakini mwisho wa siku pia tukaona kwamba Petit hajawahi hata kumposti kwenye bidii yake, na iko kitu kikatupa jibu kamili ya kusema kwamba Esma Platnumz bado hajarudiana na mtu mzima Petit, kwa sababu Petit hata kwenye bidei ya Esma hakuposti chochote kile. Tulimuona mshikaji anaendelea kufanya mishe zake na nini na nini, na mambo akawa yanaendelea kinoma noma. Lakini pia nikwambie kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kile ambacho unamtendea mwenzako ndicho ambacho kitakutokea. Yaani kuna wakati ukimfanyia mtu baya, basi lile baya linakurudia wewe mwenyewe, kwa sababu Mange Kimambi aliye kusema kwamba Esma ni mtu mmoja ambaye anakuaga na roho mbaya sana kwa mawifi zake, yaani anakuaga kiherehele ama anakuaga yupo kipaumbele sana kwenye matatizo labda ambayo yanatokea katika mahusiano ya Diamond Platnumz, kati ya Diamond Platnumz pamoja na wifi zake, basi anakuaga kipaumbele kabisa kwa kaka yake na kuwafanyia roho mbaya wale mawifi zake. Kwa hiyo mwisho wa siku haya yanamrudia kwa yeye kutodumu katika mahusiano ya kimapenzi, na mwisho wa siku ndo kama hivi huaga anatamani ndoa tu, na mambo anaweza kawa mambo sio mazuri kinoma noma. Lakini pia mamake pia naye anaonesha kabisa anatamani ndoa ya Esma Platnumz kwa sababu ni jambo ambalo analifurahia, na hata ile ambavyo aliposti ile video anaonyesha kabisa basi anafurahia ama anatamani tena basi Esma akapata mtu ambaye wa kumuoa ama mtu ambaye anaweza akamuoa pia wakafurahia kwa pamoja kama familia, lakini pia wakasherehekea, kwa sababu wanasemaga kwamba ndoa ni baraka. Kwa hiyo labda Mama Dangote pia anasubiria ndoa kutoka kwa Esma Platnumz. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo kama naona huku kwa mshikaji Diamond Platnumz inashindikana, basi anategemea labda kwa Esma Platnumz mambo yaendelee kuwa mambo, au sio? Hakikisha umesubscribe, una like na kucomment kupitia Kim Media, na kukumbusha mara kwa mara, kwa sababu huu unawezekana ukawa ni wajibu wako. Kwa sababu mimi jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile story zote kali na kumilikisha vizuri kabisa, alafu unakuwa una enjoy kinoma noma. Lakini wewe jukumu lako la kuhakikisha kabisa unakuwa una subscribe. Ya, kama umesubscribe asante za kizazi sana, lakini kama bado hakikisha umesubscribe. Lakini pia kama umesha subscribe afu umetulia zako afu umeona kwamba video imekugusa kinoma noma, basi ruksa kabisa kulike, ama ukaona kama unahitaji kama kucomment hivi, basi pia ruksa kabisa una comment, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Yani siku zote ni nzuri tamu safi OG. Tufuate kupitia Instagram page yetu tunatumia kama Kim Media, lakini mimi unaweza kunifuata kwenye Instagram page yangu ama ukurasa wangu wa Instagram natumia kama MC Otman Rogers. Alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Bana, asante sana kwa kuchagua Kim Media, asante na kwa heri kwa sasa.